Siku nyingi sana, na hatuwezi kutowafikiria. Mimi fikra yangu ni kwamba tupange na tuwape hisa bure kuliko kuwa, umesikia, kuliko kuwa na kadi tu, ambayo kadi ina faida gani? Unapata hisa huko mbele, klabu ikifanya vizuri, kwanza ana hisa, anaweza kuuza hizo hisa, akiwa na hela zaidi anaweza kununua hisa zaidi, lakini pia atapata gawio.
Miaka 10 iliyopita tajiri namba 1 Tanzania na kipenzi cha wanasimba Mohamed Dewji alikuwa na ndoto kubwa ya kuifanya klabu ya Simba kuwa tishio kubwa barani Afrika. Mo alikuja na kitu kinachoitwa transition. Hapa lengo la Mo lilikuwa ni kuibadili timu kwenye kila idara, hasa upande wa uongozi. Mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba upo katika sehemu mbili. Moja ni upande wa wanachama na upande wa pili ni wa mwekezaji. Katika hizo pande mbili ndipo inapoundwa bodi ya Simba na ndipo kinapokuja cheo cha mtendaji mkuu ama CEO. Tarehe 20 Machi 2018, Crescentius Magori aliteuliwa kuwa CEO wa kwanza wa klabu ya Simba chini ya mwenyekiti Swedi Mkwabi. Magori alipewa kazi ya kuiongoza bodi ya Simba katika kipindi cha mpito ambapo alihudumu kwa muda wa miezi 6 kabla ya kuteuliwa Senzo Mazingiza. Septemba 2019, klabu ya Simba ilimtambulisha Senzo Mazingiza, raia wa Afrika Kusini, moja kati ya watu walioleta mabadiliko makubwa sana kwenye klabu hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo alivifanya ni pamoja na kuongeza mapato kwenye klabu hiyo. Mfano, bajeti ya Simba mwaka 2019 ilikuwa ni jumla ya bilioni 6. Pia alileta mabadiliko makubwa kwenye upande wa mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Ghafla bundi akatua Msimbazi na mambo yakaanza kwenda kombo. Mnamo tarehe 9 Agosti 2020, kupitia mtandao wa X, Senzo aliandika ujumbe wa kuaga wanasimba ukisema, "A special thank you message to Simba Sports Club Tanzania leadership for providing me the opportunity to lead this great club. I regrettably have tendered my resignation from the club within immediate effect. Within a short space of time, a lot has been achieved. Asanteni sana wanasimba." Senzo alitimukia kwa mahasimu wa Yanga na sababu kubwa ikielezwa kuwa kutopendezwa na ujio wa kiungo Mgana Bernard Morrison. Barbara Gonzalez, Septemba 5, 2020, alitangazwa na bodi ya wakurugenzi kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Senzo Mazingiza. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Simba waliandika, bodi ya Simba inamshukuru Barbara kwa kukubali jukumu hili. Bodi haina shaka kabisa kwamba mapenzi yake ya dhati kwa mpira wa miguu, uelewa wake mkubwa kwa masuala muhimu ndani ya Simba na mahusiano yake mazuri na wadau mbalimbali wa soka nchini yatamsaidia kuisaidia Simba kufikia malengo yake. Ikumbuke Barbara alikuwa mmoja kati ya wajumbe ndani ya klabu ya Simba. Barbara alinukuliwa akisema, nilisafiri kwenda kukutana na Senzo Afrika Kusini na kufanya naye mahojiano. Nilifanya kazi hiyo kwa sababu na uzoefu mkubwa, kwani nimewahi kufanya kazi na kampuni ya Deloitte. Ujio wa Barbara ulikuwa ni sumu kali sana kwa msemaji wa wakati huo wa Simba, Haji Manara, hata kufikia kuondoka Simba. Wakati wa uongozi wake alifanikisha Simba kuingia mkataba wa miaka 5 na MBet wenye thamani ya bilioni 25.6. Mkataba mwingine ni wa kiushirikiano na Air Tanzania na mwingine ni ule wa vifaa vya michezo na kampuni ya Vunja Bei wenye thamani ya bilioni 2 kwa miaka 2. Mpaka Barbara anaondoka madarakani, aliacha bajeti ya Simba ikiwa ni bilioni 13.7. Barbara anasema akiwa mjumbe wa bodi na kamati mbalimbali za Simba aliwezesha majadiliano na FIFA, CAF, Arsenal, Liverpool, Juventus, Porto FC na Everton, yote ikiwa na lengo la kutengeneza uhusiano kwa maendeleo ya vijana na kujenga uwezo katika usimamizi wa kisasa wa mpira wa miguu. Disemba 10, 2022, Barbara aliandika barua ya kujiuzuru, na nukuu, nachukua uamuzi huu kwa sababu mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao, kupata fursa ya kumchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili ni kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Tarehe 26 Januari 2023, uongozi wa klabu ya Simba kupitia website ulitoa taarifa, tumefikia makubaliano ya kumwajiri ndugu Imani Kajula kuwa ofisa mtendaji mkuu CEO. Kajula anachukua nafasi iliyoachwa na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzuru nafasi hiyo Disemba 10, 2022.
Kajula ni mzoefu kwenye masuala ya uongozi wa mpira, kwani alikuwepo kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 iliyofanyika mwaka 2019. Kabla ya kujiunga nasi, Kajula alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano ya EAG Group tangu mwaka 2013 mpaka sasa. Mwisho wa kunukuu. Kajula alisaidia klabu ya Simba kuingia udhamini na makampuni mbalimbali ikiwemo mkataba na kampuni ya Serengeti Breweries wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5, mkataba wa shilingi bilioni 4 na kampuni ya Sunderland, mkataba na kampuni ya Vodacom wenye thamani ya milioni 300 kila mwaka. Pia mkataba wa udhamini na Mobied wenye thamani ya milioni 500. Kajula aliweza pia kuanzisha kundi la Simba Executive Network CEN lenye lengo la kuisaidia Simba kiuchumi. Julai 15, 2024, klabu ya Simba ilitangaza kuachana na Kajula. Mpaka Kajula anaondoka, Simba ameiacha ikiwa na bajeti ya shilingi milioni 25. Swali linabaki moja tu, kati ya hao wanne ni nani ameweza kuendana na fikra za Mo Dewji? Makala hii imeandaliwa na Jacqueline Bala, The Sport Lady.